Sasa ushauri wako ni upi kwa Watanzania kwa ujumla, kwa wanaokutazama kuhusiana na jambo la kulinda amani yetu, kulinda usalama na kupigana vita na ugaidi ili utalii wetu uweze kuendelea na uweze kuwa mkubwa zaidi?
Ndio. Niseme tu amani na usalama ambayo nchi yetu inayo ni tunu moja nzuri sana ambayo sio rahisi kuipata. Naona watu siku hizi wanapenda sana mambo ya vurugu na nini na siasa chafu na nini, lakini amani na usalama ya nchi ni kitu ambacho lazima kila raia wa Tanzania akichukulia kwamba ni kitu ambacho kinamhusu binafsi. Na ndio maana sisi katika hoteli yetu kila mfanyakazi anachukulia swala la usalama kuwa linamhusu. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba nchi yetu, jamii inayozunguka hoteli zetu, lodges zilizoko maporini zijitahidi sana kutoa ushirikiano kama ambavyo jamii ya watu wa Duluti inatoa ushirikiano mpaka Tengeru Mifugo wanatoa ushirikiano kwa hoteli yetu ya Lake Duluti Serena Hotel. Lakini pia niseme tu kwamba naishukuru serikali sana, imefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba usalama wa hoteli yetu unakuwa ni wa uhakika. Na sio hoteli yetu tu, hoteli zingine za kitalii zote. Sio mara moja OCD ananiita, ananiuliza, ananiambia kwamba tufanye nini kwa ajili ya kuboresha usalama katika hoteli zilizoko hapa. Anachukua ushauri wetu, anaweka katika action. Naona watu wa Police Tourism Unit wanapita usiku na mchana, mara nyingi sana kutana wanafanya patrol na nini, na wanakujaga mpaka hapa wanatufuatilia, jamani mko salama? Kwa hiyo naomba serikali izidi kuwaongezea nguvu jeshi la polisi, kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo wakiwawekezea na kuwasaidia vizuri wafanya kazi yao kwa ufanisi zaidi na kuwaongezea vyombo vya kisasa, mimi naamini kwamba nchi yetu itaendelea kuwa salama. Lakini kila mwananchi ajue kwamba amani na utulivu ambayo tunayo katika nchi yetu ya Tanzania ikiondoka, kuipata sio rahisi.
Nakushukuru sana Bwana Lucas kwa hayo yote tuliongea.
Asante, asante. Asante sana.
Naamini kwamba mambo yote yatakwenda vizuri na wanaohusika wamekusikia na ushauri wako utaweza kufanyiwa kazi.
Asante. Asante. Naamini umefika kwa waheshimiwa huko juu.
Utapata. Yes, haina neno.
Asante, asante. Haya.
Wapenzi watazamaji, tunashukuru sana kwa kipindi chote ambacho tumekuwa wote tangu tulipoanza huu mjadala unaohusu usalama katika utalii. Je, usalama una maana gani katika utalii? Na tumekuwa tukiangalia namna gani usalama wa mahoteli yetu ambavyo ni malazi kwa ajili ya watalii wetu na wageni wanaokuja unaendelea namna gani. Na swala la mwisho ni kwamba usalama, amani tulionayo ni lazima kila mwananchi aweze kuitunza. Lazima kila mwananchi anahusika. Hii sio kwamba kwa sababu ya serikali tu. Watu wamezoea kulalamikia serikali, lakini kumbuka kwamba usalama wowote ule na amani yoyote ile, wewe mwenyewe unahusika. Tunatakiwa tusaidiane na serikali kuhakikisha kwamba nchi yetu kwamba inakuwa na amani. Watalii wanavyokuja hapa wanatuletea pesa nyingi na wanahakikisha ile pesa inakwenda katika sehemu nyingi. Wewe unaweza kusema kwamba sisi wakati biashara ya utalii, lakini kile unachokifanya huenda kitu kingine kinasababishwa na watalii kuwepo hapa, kinasababishwa na hizi hoteli ambazo zimejengwa kuweza kuwepo hapa, na pia zinachangia katika uchumi wa nchi. Zikichangia kwenye uchumi wa nchi, barabara zinazojengwa zinatokana na pesa hiyo. Kwa kila mmoja tunatakiwa kwamba tuhakikishe kwamba amani inakuwepo ili watalii wazidi kuja wengi hapa Tanzania, na pia tuweze kufaidika sana na utalii ambao unaendelea. Mlikuwa na mimi mtayarishaji wenu Josephat Kegirwa wa Travel and Tourism Africa, ambacho kipindi kinakuletea uelewa mkubwa sana wa mambo ya usafiri na utalii katika nchi yetu. Usiache kutuangalia mpaka wakati mwingine, siku, wakati na wiki nyingine. Karibu sana. Asanteni kwa kutusikiliza.
Angalia Bantuadventurestv.